Na mafanikio. Sasa kwa sababu tuko akina mama, unaweza ukaweka maisha ya mama na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ndoa, tutaweka maisha ya ndoa na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa ujumla mimi nimetoa maisha ya Mkristo na mafanikio. Lengo la Mungu na mpango wa Mungu kwa mwanadamu yeyote aliyemruhusu aje duniani, alimkusudia awe na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tena sio mafanikio tuliona jana, sio mafanikio ya kula. Unajua kuna watu wengine kwa sababu wana uwezo wa kula nyama kwa wiki mara moja na jirani hana uwezo huo wa kula, anahisi amefika. Bwana Yesu asifiwe. Na anaridhika sana. Sio makusudio ya Mungu, wala hayakuwa au haukuwa mpango wa Mungu toka ameanzisha uumbaji. Jana tuliangalia tukasema leo kuna tatizo kubwa la ajira, na wengine watoto wetu tumewazaa wanalalamika ajira, na wewe unaungana kulalamika ajira, lakini haukuwa mpango wa Mungu usomeshe mtoto wako akawe mtumishi wa watu wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema sisi tunatakiwa tukopeshe. Ukisoma Kumbukumbu 28 mstari wa 12, ukianzia mstari wa kwanza unaeleza baraka za Mungu. Kuanzia mstari wa 12 anasema atafungua mvua ambayo ni hazina yake ya mbinguni. Anasema nawe utakopesha, hautakopa. Ndio kusudi la Mungu na ndio mpango wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama ni mpango wa Mungu ukopeshe, ni mpango wa Mungu mwanao aajiri wengine, sio atafute kuajiriwa.
Amina.
Ni ufahamu ambao inatakiwa tuanze kuupandikiza ndani ya kanisa. Okay, kuna watu wanasema serikali itoe ajira, lakini uwe na uhakika kuna kozi zingine watoto wanasomea hazihitaji serikali waajiri. Fikiria mpendwa, ungekuwa na shule hivi, si ungeajiri hao watoto waliosomea ualimu ambao hawajaajiriwa serikalini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuta na mwanao ni mwalimu amesomea ualimu, hana ajira. Kwa hiyo nilitamani toka jana tuliweka huu msingi, tukasema zalisha kiu ndani ya kumiliki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwa sababu una uwezo wa kuvaa nguo kila wiki ukavaa nguo mpya, unaona sasa maisha ndiyo hayo hayo.
Amen.
Unajua kuna watu wengine akishavaa tu anajua sasa tayari mimi niko na maisha mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo semina hii itutoe kwenye hivyo viwango. Kama una kiwango cha kuridhika, jana tuliangalia kwa undani kwamba haitakusaidia. Haitakiwi tuishi maisha ya kuridhika. Kwa hiyo nimesema somo nitakalotembea nalo ni maisha ya Mkristo na mafanikio, kwamba ukiwa Mkristo wote yeyote, Mungu alikusudia uishi maisha ya mafanikio. Tunaposema mafanikio, maana yake utoshelevu. Hakuna mahali ambako una uhitaji. Tukizungumza mafanikio, tutazungumza namna utakavyofanikiwa kiuchumi, tutazungumza namna utakavyofanikiwa kiroho, tutazungumza namna utakavyofanikiwa kwenye ndoa, tutazungumza, unajua maana ya mafanikio, kwa sababu kuna Wakristo wengine wamefanikiwa katika kusali, lakini hawajafanikiwa katika uchumi.
Amen.
Na tunajivunia kwamba tunaye Mungu mwenye nguvu. Mpaka aibu unapomtambulisha Mungu wako kwa jirani. Fikiria ulivyokopa kwenye kale kaduka hizo sukari za 200 200 200, unakopa sukari ya 200. Namna ulivyokopa hizo sukari za 200, halafu unakokopa ni mtoto wa mamdogo wa upande wa pili. Hivi kuna siku utaenda Ujasiri unamhubiria kwamba Mungu anaweza. Utamwambia Yesu wako ni mzuri. Haleluya. Ukisoma Yeremia, somo letu tumesema ni mafanikio ya Mkristo, ni maisha ya Mkristo na mafanikio. Ni somo pana sana. Maisha ya Mkristo na mafanikio. Tufungue Yeremia mlango wa 29. Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11. Tutasoma mstari wa 11 tu kwanza. Naamini ni mstari tunaofahamu.